Na nani?
Kazi ya TV.
Kazi ya TV.
Yeah.
Oho. Hapa tumeona kwenye nguo yako kuna mtu yani amekaa kama jina yako hiyo. Hii ilikaaje lakini? Eh?
Hata mimi mwenyewe nilikuwa sijui, yani mimi nashangaa, so surprised kuwa kuniambia hivyo. Kumbe anaonekana kama jambazi eh?
Eh, hivyo si umeona?
Da.
Alafu tena ni jambazi ambaye ana hela.
Eh, na mimi na hela.
Una hela.
Eh, na hela.
Sawa, tuseme tumeshukuru na bado tuko hapa msibani kama unavyoona. Msiba tuseme kidogo, msiba uliendaje, mazishi ya dada yetu?
Msiba kama msiba ulienda vizuri, watu walizika, na tulizika. Nilikuwepo pia, nilikuwa nachukua nani videos, nilikuwa na rekodi, lakini msiba umeenda vizuri. Kila kitu kilienda sawa kabisa, hakuna matatizo yote.
Vipi kuhusu chakula? Watu waliridhika na chakula?
Kuhusiana na swala la chakula nilikuwa sipo na ndo nimefika, ni sina dakika 5 hapa tangu nifike hapa. Kwa hiyo sijui, nafikiri itakuwa watu wameridhika kwa sababu sijasikia mtu akilalamikia kuhusiana na chakula, sijasikia hicho. Lakini nafikiri mimi naamini kila kitu kilikuwa kiko fresh kabisa. Na nafikiri mpaka sasa hivi vyakula vipo, na kwa sababu watu wengine wanaenda kuchukua vyakula.
Sawa, tuseme tuko bien na swali ya kizushi kidogo. Hivi ex wako ushawahi kumpa hela ngapi?
Sasa kwenye masuala ya msiba unaleta mambo ya ex ndugu yangu.
Nimesema ni swali la kizushi.
Sasa msibani kweli?
Inawezekana lakini
Mambo ya ex hapa kwenye masuala ya msiba.
Msiba watu wengine wameshaanza kurudi.
Da. Ex wangu kama nimeshawahi kumpa hela ngapi?
Hela mwisho kabisa kumuona.
Kuonga au kumpa?
Kumpa.
Wewe umesema kuonga mara kumpa, sielewi sasa unataka.
Wewe hebu chukulia sehemu moja.
Ah, wewe unasema kuonga
Kumpa.
Sijawahi kumpa ex. Kwanza sina ex.
Eh.
Yeah, sina ex mimi.
Una mchumba?
No comment.
Du.
So,
Oya, no comment kwa chumba. Sema tumeshukuru sana kwa muda wako na hii ni Family TV kama unavyojua wewe mwenyewe ni host wa
na kaka Jambazi eh?
Na kaka Jambazi. Kwa hiyo tuseme asante sana kwa muda wako na siku nyingine tena tutapiga mastori na wewe.